Hello there, it's your girl Jackie Ogaga reporting for Obinna TV Updates. And guys, before I start this interview, thank you very much for 92K subscribers. If you're watching this and you haven't subscribed to Obinna TV Updates, kindly, what are you waiting for? Make sure umefinya that subscribe button, now finya share, now you share this video, you subscribe tufike 100K, only that. Today I'm blessed to have two amazing couples. Guys, guess where? Tuko hapa kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport. These guys are flying. I don't know if they're flying out of Kenya ama wapi. Wacha tupige story tujue inakuaje. Hi Keke.
Hi, niko poa.
Ukoaje? Hey, naona tu furaha ribo ribo.
Oh, hata sijui. Sijui niseme nini. Nataka niongee Kizungu juu nimefurahi.
Ongea Kizungu.
I'm so nervous today. I don't know how to express my joyness. I'm so happy and I'm so lucky. Yes.
Smiles, mambo.
Poa sana.
Sasa hizi una smile tu.
Manze, hakuna kitu ingine ni kusmile tu. Niko na furaha ribo ribo.
Maybe before we start the interview, of course, tuko kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport. Where are you guys flying to?
Acha tuulize yeye.
Ama tuambie tukimaliza interview. So guys, stay tuned. When we're finishing this interview, tuambia wanaenda wapi.
Yeah.
Okay. Mmekuaje?
Tumekuwa salama. Ya, tunamshukuru God.
The last time I checked, nilikuja kwa nyumba, but the smell sikukupata, nilipata Keke.
Alikuwa ameniacha. Sijui alikuwa ameenda wapi.
Si kukuacha, sile kuacha kuacha, nimemwacha kwa nyumba. Sikuwa nimemwacha, nilienda at least mahali kuonana tu na therapist. At least mind yangu ikuwe sawa. Ni unaangalia hivyo.
Sasa hizi mind iko sawa?
Sahi niko sawa. That's why tumeamua tutoke nje kidogo, tufurahi, tutulize akili, mambo mingi, pressure imekuwa juu. At least tuende tukaburudike.
Alirudi?
Alirudi, imagine.
Cause but then niliacha Keke anasema usiporudi yata move on.
Ilikuwa nimempea one week peke yake. Sasa hakuna kukaa soko for long.
Ni kuoga na kurudi soko.
Kuoga na kurudi soko.
Maybe you guys, for the period that mmekuwa like not together, what have you learned? Wewe umelearn nini kama Keke na Prince pia atatuambia amejifundisha nini hiyo period mmeachana, like you were not together.
Mi nimelearn not to kusikia words za watu wengine kutoka watu wenyewe, yani hawako involved na hii relationship. Yani tusisikize watu, kitu watu wanaongea, kitu watu wanatuambia, yani ni kama tu tuvae earphones. Yeah, ndo kitu nililearn.
Na Smiles?
Mi kitu nimelearn, kama mko na shida, mnafaa tu kusolve nyinyi peke yenu, unaona? So wakati tuliileta kwa social media, ingawa ilikuwa mara yetu ya kwanza, hata tukuwa na mashida, hatukuwa na mascandal, so ilikuwa mara ya kwanza. So hiyo ilinifanya, kuna vile watu hujijazia mambo mingi. Mpaka saa hii unasikia tu, wow, wewe unajua umegongewa, wewe unajua umefanya nini. Sasa wengine pia wanamuona kama, hey, unajua Queen Keke ni mtu anapenda pesa, anapenda nini. So unafika tu mahali mpaka hata wakaanza kumuita ati my ex girlfriend, na sisi hata hatujaachana. So unaona hizo vitu, hizo damages ama mambo mingi yenye watu wanaongea, kama sisi tumekaa tu pamoja bila social media, haingefika mahali imefika. So kukiwa na shida tuna solve tu off camera. So mambo za social media na kwa mambo mingi watu wanakuwa na opinions kadhaa. So opinions za watu pia kuna mahali inafikanga inakuuma. Kuna vile watu wana, kuna kitu watu wanasema zinafanya mtu afeel vibaya, and then wanaweka picha ingine huku nje about sisi. Sisi kuna vile sisi tuko in real life, na pia sasa kuna vile sisi tuko kwa social media. Una get sasa watu hawaelewi hiyo.
Oh yeah.
Yeah, so mi kitu nimejifunza ni siri yako usiweke kwa social media. Baki baki tu nayo hapo. But ilikuwa tu hiyo mambo, hiyo tutadeal nayo, lakini kuanzia sasa kuendelea mambo mengi tutasolve tu off camera, tuta avoid kwa sababu saa hii aswa saa hii ukiingia tu watu wakuone tu live hivi, watu washaeka recording on, wanajaribu tu kungoja tu ka mistake moja ufanye, ama labda uongee something ama useme kitu.
Oh yeah.
Sasa Wakati sisi tumeingia ma lives, unajua sasa hatukudhani labda tunarekodiwa manini. Wakati tunaingia live kuongea something, mtu amekata tu part kidogo, ameenda kuweka huko.
Yeah.
Sasa kuna wengi wenye hawajaona hiyo video yako full ama wewe ukiongea. So watu wakienda wakikata hiyo part kidogo, kuna picha ingine inauzwa huko nje.
Oh yeah.
So mambo mingi ni hapo tu chini ya maji kwa social media. Noma.
I know many people wangependa sana kujua like how did you guys reconcile? Mlifika ikakuwa aje nyi mkasameana na mkaendelea? What happened?
Ilianza na mimi. Mimi I think hii issue yote ilianza na mimi kwa sababu mimi ndo nilitoa hiyo issue nikisema, oh, kuna hii na hii imefanyika. Ilianza na picha. So mimi at that time I had to go home, nilienda nyumbani at least ni kurelax and then mambo ilianza kuchemka wakati ambapo yeye alibadilisha jina na yeye pia kuonana na Oga Obinna. Hapo ndio sasa watu wakajijazia mambo mingi, yeah. So nikakaa chini nikasema hii mambo, kuna vile nilionanga hii shida iko bigi kuliko vile sisi tulikuwa tunatarajia. Sisi kuna vile tunajua tu hii story ni ndogo, lakini huku social media wameifanya story ikuwe kubwa. Unajua sasa mabloggers manini, watu wa mshene washaongea mambo mingi, washajijazia oh nini na nini. So mimi nikasema ndio hii story iishe, kwa sababu wengi wameanza kusema pia ni clout. Unaona watu wana clout chase, wanafanya nini. So sisi tukasema, mimi nikasema acha tu nirudi home, tukae chini, si tumalize tu hiyo story. Hizo mambo za picha si big deal, nimemsamee na Oga Obinna pia ni msema chua, kwa sababu tuliongea kwa muda mrefu sana. Tuliongea, akanielezea kila kitu na ile consequences ina come after that, mimi ndo nitabeba msalaba zote tutabeba. So nikasema wacha tukuje pamoja tumalize hiyo story na tuendelee na maisha, kwa sababu sasa tukiendelea hivyo kuna shida zitakuwa kubwa kuliko vile sisi tunajua. Yeah.
Maybe the same to period, like when you guys kidogo mlikosana kidogo, maybe what's the worst comment uliwahi ama what's the worst thing mtu alikwambia pale kwenye social media?
Ati mimi napenda pesa. Nashangaa sasa pia wewe upendi pesa aje? Hiyo ndio worst. Juu kila mtu anapenda do. Yes.
Worst yenye nimeona kwake ni watu wanasema umetoka Burundi kufanya umalaya huku.
Oh.
So iliniuma sana kwa sababu yeye kitu alifanya wakati alienda kupatana na Oga Obinna, hata Oga Obinna alikuwa amenipigia simu amesema I want to meet you guys. So hiyo time mimi nilikuwa na hasira, una get? Nilikuwa na hasira mingi na tena singe make hiyo decision ya kukataa. So mimi nilifikiria mambo, nili overthink, nilifikiria mambo mengine, so ndo nikakuja na kamera nikijificha kando nikiwa record. So hizo matime zote vile nilikuwa na wa record hapa, hapo ndipo watu walijijazia kuna mambo ilikuwa inaendelea huko. So the worst thing ni watu kumfikiria haswa. Mimi hapa unajua ile interview ya kwanza ndio yeye alikuwa amesema yeye amenicheat na watu wangapi.
Oh.
Sasa hapa nilikuwa mtu mbaya.
Yeah.
Sasa vile hii story imetokelezea, imeswitch kutoka kwangu, sasa imerudi kwake.
Sasa ndio mbaya.
Sasa yeye niliona watu pia wanatupenda pamoja. Kuna watu wengi hiyo time pia mahaters wamepata time ya kushine, but bado kuna watu wamekaa kwa inbox yangu walikuwa wamesema manzee, hii sio story bigi, enda kaa tu chini msolve na mpenzi wako. Watu wananipigia simu, watu wengi ni positive. Vile tu watu wengine wanajichocha pale online, lakini in real life kuna watu wanakupigia simu, wanakuencourage, wanakuambia manzee, sisi vile tumewaona mko pamoja, tumehuzunika sana, mrudi pamoja. Kitu kama hiyo. Yeah.
What's that one thing unapenda the most kwa Smile?
Mushene.
Wewe.
Ananipigianga mushene. Si ati mushene ya kuongelea mtu. Anakuanga mtu ako na story mingi, yani ni mtu open, akaonga mtu anaongeaongea sana. Yani huwezi ubweke ukiwa na yeye. Usidhani nimesema ati mushene, ati anakuja kuniambia unajua Ogaga.
Unajua sasa ukiachia tu hapo kwa mshene, nitaweza ambiwa niko na umama.
Sawa, nimeenda. Okay, nime explain. Ni mtu anakuanga na story, yani huwezi boeka kuwa na yeye.
Oh yeah.
Unaona vile anaitwa Smiles. So anakufanya usmile. Ya sijawahi boeka nikiwa na yeye. Hata Yesu kama alikuwa ameniacha.
We, niliboeka.
Karibu depression kuchape.
Niliboeka. Eh.
Now what's that one thing ungependa Smiles a change?
Yani kunini kukasirika haraka.
Oh.
Yani before ukasirike kwanza elewa what's going on oh nini.
Mhm.
Naona kama hiyo picha kama haye, yani kama hangeenda hivyo kabisa, angoje kama ni kuita Obinna sisi mara moja, unaona?
Mm.
Bila kama hajajama kostu sawa, tuongee hiyo issue, aingefika huku mbali kwote.
Mm.
Yani kukasirika haraka babe, achanga kukasirika haraka sure.
Oh yeah.
Changa kukasirika haraka.
Sita kasirika haraka, nitakasirika pole pole. Nitakasirika pole pole.
Kasirika pole pole.
Hebu tuambie nini unapenda kwa Keke sana na pia one thing yenye ungependa change.
Mimi kitu napenda kutoka kwake ni mambo mingi. Ni mambo mingi.
Tuambie zote.
Ya kwanza ni vile anaongea.
Mhm.
Mi akiongea tu na mbao. Yaani hazina guy, hiyo ilitoka aje?
Guy.
Nasema kuna vile accent yake inakutana on tu.
Uh-huh. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Unasikia tu vile anaongea kama mtoto.
Mhm.
Unaona? Unaona mtoto mwenye amejifunza tu lugha tu juzi juzi.
Mhm. Oh yeah.
So mi napenda tu vitu zingine akikosea kosea maneno zingine kuna vile zinanibamba.
Mhm.
So hiyo ndo napenda, and then napenda vibe yake.
Mhm.
Anakuanga na vibe ingine. Unajua kuna mimi vile alikuwa amesema mimi ni mtu anaongea sana. Napenda msee mwenye hata mimi napenda mtu anaongea.
Oh yeah.
Yeah, so tuna vibe. So napenda hiyo vibe yake. Kitu ingine mi napenda kutoka kwake ni vile ana judge kitu.
Mhm.
Yeah. Yani vile ana judge vitu ni different mpaka unasema huyu ni binadamu nini? Kuna vile ana judge kitu different na pia maturity yake. Anakaa mtoto mdogo na pia ni mdogo kuniliko, niko na miaka kama 5 zaidi yake, lakini anafikiria kuniliko.
Mhm. Mhm.
Unaona kuna mambo mingi nikitaka ku make decision fulani ananiambia hii na ile. So napenda. Zamani sikuwa na hizo story, sinanga mtu mwenye ananiambia pita hapo, usipite pale. So I think nimepata helper.
Mhm.
Na ka kitu yenye mimi nataka a change.
Yeah.
Hii sasa naongea nikiunderline na
Uh-huh.
naongea na bold. Unaona ile ya bold sasa. Hii ni ile
Mhm. Na venye anasikiza.
nataka akiambiwa kitu afikirie mara kadhaa before afanye kitu.
Mm.
Sasa mimi naweza toka kwa nyumba nimwambie Amber Dad, nataka uchukue hiyo nguo uende uweke mahali fulani.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Unaona?
Mhm.
Nikishamwambia toa hiyo nguo weka hapo, yeye ameenda kufanya something else.
Uh-huh. Mhm.
Na akikuja kukuexplainia inakaa tu hivyo. Unaona? Akikuja kukuexplainia
Hapana, hiyo shida unajua kuanga nini? Shida ni mimi vile naelewa, naweza elewa kitu ni different na chenye anamaanisha, unaona?
Oh. Mhm.
Anaweza niambia hivi, mimi nielewe something different, unaona? That's why sasa
Uh-huh.
ana argue.
unapata misunderstanding yetu iko hapo. Juu umekwambia okay, wewe umesema hivi.
Mhm. Mhm.
Si nimefanya hivi na hivi. Hata yeye anasikia tu hiyo kitu niko kumwambia ni ukweli, lakini hataki kukubali. Hiyo ndio inakuanga shida.
Huyu ndio akubali, huyu
Guys, mnaona? Mnaona?
hadi nampea facts.
Uh-huh.
Namwambia hii iko hivi.
Hapana, hata mimi nakujanga najiprove.
Anaweza.
Unaona?
Mhm.
Najiprove pia. That's why nimesikia nikisema tumesema mtu anaenda Dubai na how many hours? 5 hours. Si ndio?
Mhm. Mhm.
Kwa bahati mzuri nikapata nyinyi pia mumeongea.
Uh-huh.
Nikakwambiaje? Hapa kama singesema hapa hapa nyinyi mseme.
Uh-huh.
Angesema hapana, hiyo si ukweli.
Sasa kuna
Anaenda ku Google. Anaenda kuangalia.
Uh-huh.
Sasa ilikuanga hivyo.
sasa yeye si kila kitu.
Mhm.
Unaget? Kuna kitu moja mbili anapata.
Uh-huh.
Kuna kitu moja mbili anapata, lakini kuna, unajua kuna ile fact wewe unakaa nayo.
Uh-huh. Mhm.
Wewe unajua hii naye ni ukweli tu.
Mhm.
Unajuaje?
Unaget?
Unajuaje ni ukweli?
Kuna kitu tu na mimi najuanga ni hivi, lakini yeye unaweza kaa siku mzima hapa umuexplainie ni hivi na hivi.
Uh-huh. Mhm.
Sasa mostly sasa inafikisha man mpaka hata amenini ametampa na humility yangu, yani
Na akatae kukubali.
Huyo sasa acha nikwambie
Anakasirika.
patience yangu mpaka nimeanza kukazana, we toka hapa.
anakasirika.
Baadaye mtu akikuja kutuuliza mmekosania nini,
Mhm.
Hakuna kitu.
tunaweza kosania kiberiti. Hii kiberiti inafaa kuwashwa hivi, yeye anaweza kukuambia inafaa kuwashwa hivi. Sawa ni sawa, bora sinawaka. Yeye ako hapa tu anataka just Hiyo tu ndo nataka abadilishe.
Imagine anakasirika hadi anakaa almost one day aniongeleshi, maybe juu maybe tuseme ati tuseme balls.
Acha wewe unajua kila mahali tukienda una exaggerate vitu.
Acha nifanye example, acha nipeane example. Sawa.
Guys, I hope you're seeing them now.
Ngoja
Judge, judge.
Last time alisema huyu msee akaangi 2 hours.
ngoja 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 nipeane. Ngoja ngoja
Leo anasema one day.
ngoja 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 nipeane example. Ona kama saa hii tuseme okay, ati ama hapa airport.
Tuambie.
Tuseme Uber, tuseme hii airport haiko kwa map. Unaona? Uber ikikuja haiwezi kupata hapa kwa airport, itakupata uko nje. Alafu mimi nikuje nikwambie aje? Mimi najua hii iko kwa map. Hiyo tutakosana hadi akasirike. Sasa uzuri mimi hata tukikosana, tuki argue, mimi sikasiriki.
Ni yeye.
Mimi yeye ndio anakasirika. Alafu sasa anasema mimi na argue.
Kuna vitu zingine za ujinga zinakukasirisha tu hivyo hivyo. Kuna mahali tu mtu anafika tu anakuudhi kwa sababu tu kitu kadogo tu unashangaa. Okay, ni hii, hataki kuelewa hata yeye. But mimi juu nimeona, unajua saa zingine nafika mahali hata mtoi ukimwangalia hivi na ujue kuna unamwambia tu yes yes kasa. Ah. Yeah, unamchocha tu. Sasa imefika mahali at least nimeanza kureduce na mchocha chocha tu kwa some things, unaona, kwa sababu pia maturity pia kidogo, unaget eh?
Ubobo wa shingo, unamaanisha ubobo wa shingo hujanitoka.
Huyu bado hata ukimwangalia although kuna mambo zingine si ana utoto na, lakini kuna vitu bado.
Hapo kwa kuargue nayo haiwezi niambia kitu.
Lazima.
Hapo kwa kuargue hiyo nayo kuchange ni ngumu. Juu mimi siwezi kubali kuja kuniambia kitu mimi pia najua.
Unajua, for the someone you love, kama mumeingia kwa relationship, kuna vitu unampenda tu naye.
Oh yeah, true.
Unaget? Kuna kitu tu unajua, kuna kitu yeye amenipenda nami hivyo tu.
Hiyo nayo
Hiyo ya hasira mpaka hata nilijaribingi kubadilisha. Nikasemanga anything ukifanyanga mimi hata sitawahi kasi.
sikasiriki.
Lakini sasa inatoka tu naturally. Unaget? Yeye anajuanga hapa.
Kidogo tu amekasirika.
Hapa anajua smile, haja feel poa. Yaani ashajua. Sasa akijua sasa mimi naweza kataa hata ku record video, kukula, kufanya something else. Anajua hapa sasa kuna kitu imenivilisha na kama ananiuliza. Lakini kitambo hajui. Unaona kuna time tu unanyamaza tu, iko sawa, iko sawa. Uko sure, uko sawa? Mimi niko sawa. Una get? Lakini amefika mahali sasa ashajua hii haijamfilisha poa. Una get? Sasa mimi pia kitambo nilikuwa nadhani hizo vitu zenye ana argue ni na nini, nadhani labda ni ya kubishana, ni nini, lakini yeye mwenyewe hata hajielewi.
Surely.
Na hujaniambia poa. Na mimi
Ah, hebu apologize.
hiyo siwezi change. Ya kuargue. Tuta argue ukasirike, ukasirike, ukasirike.
Si at least sasa nikikasirika si ni hivyo.
Sasa najua shida, angalia shida ingine sasa. Unaona? The reason hata ananipenda nikiargue. Anaweza niambia kitu, okay nimekubali. Oh, okay. Alafu usikie sasa mbona uchangii? Na najua nikichangia bado ni ile tu atasema niko kuargue. Sasa najua tu ananipenda nikiargue.
Ukasirisha keke. Kuna siku ashai jam because tunaona anas.
Hapa kuna mimi mwambie mimi simkasirishangi. Na tena mimi unajua watu wenye wanakasirika, by the way, they wanakuanga careful sana na watu wengine, hawaumizi watu wengine juu wanajua how it feels. So ni mimi ni msee mwenyewe, hata yeye anajuanga, na kama kumuuliza uko sawa, uko sure uko sawa, nakupenda, una get? So hata kitu yenye yeye hajafanya kitu, sasa mimi nakaa kwake na make sure ako tu sawa. Una get? I'm caring. Sasa mimi namwambianga zile za wewe nibembeleze, na mimi napenda kubembelezwa. Unaona mtu anakuja kuambia, yeah, I'm sure babe, hiyo kitu yenye nimesema imekufeelisha vibaya. I'm so sorry kwa action yangu, kwa maneno yangu. I'm very sorry. Na because of this leo niko na stick mpya. Yeah, unajua kitu kama hiyo hasira nakwambianga ya wanaume, by the way, wanaume haswa hasira zetu hata tuwekangi kwa roho. Ni kitu kadogo tu, anirolie tu ulimi yake hivi kidogo tu hivi ishaisha. So afiki hapo atakaa tu kichwa ngumu hapa, ningojee hadi hasira yangu ipo.
Una ni kichwa ngumu.
Ah,
Mimi namwambianga mimi nataka kubeba, nimetulia tu hapa. At least ukitoka mtu akufuate, unaona? Akufuate hadi kwa gate akilia. Labda
Ati mimi nimfuate, ati mimi nimfuate nikilia.
kwani ni movie?
Ati ni mimi nimfuate nikilia.
unaona ile unakimbia na mtu labda ameingia gari, unakimbia ukilia. Yes, hapo unaona itapungua, lakini mtoto wake kichwa ngumu tu anakaa hivi tu anakuangalia. Hadi sasa wewe unafika mahali unaona hii hasira wacha tu niweke hapo. Eh? Wewe. Lakini ni ngumu. Ni ngumu.
Okay. Tunajua one of the people pia wenye wamechangia kwa relationship yenu of late ni Oga Obinna. Maybe mnaweza mwambia kitu?
Tunampenda sana. Sasa si mimi nampenda peke yangu. Tunampenda sana. Obinna, we love you so much.
Wewe nitoe hapa, mimi sipendi, nampendea nini?
Yeah. We. Tumesema we love you so much. So unampenda mimi na wewe.
Na wewe na nani? Wewe na nani? Mimi simpendi. Na nampenda aje?
Kwani unamchukia?
Simchukii, lakini kupenda aje? Nampenda aje mwanaume?
Unajua kupenda iko na maana kubwa sana.
Mi hata hiyo sipendi.
So Obinna, tunakupenda sana. You are a good man, you are a good bado watoto wa Obinna wanaongea kizungu hadi nikasema zi.
Huyu aliuliza what is your strength, anasema anajua kupika.
What is your strength? Najua kupika na kuendesha.
Aibu amenifikiji. Ai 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 ai. Huyo aibu yenye amenipea hapa hii Nairobi. Unajua time ya kwanza alikuwa anafanya kazi ya mtu, alitumwa cabbage. Hakutumwa cabbage.
Salad.
Aliambiwa enda nunua salad, akakuja na cabbage.
But si unajua salad ni kuna kuanga na hiyo salad ya cabbage inakuanga imetengenezwa. Sasa mimi ndo nimefika huko sijui kama mafuta bado inaitwa salad. So that's hiyo.
Oh, you eat tomorrow after salad.
Nikaleta cabbage. Hiyo si makosa yangu.
Aish.
Sasa cabbage inaitwa salad tena. Salad ni raw product ama inaitwa nini? Si ni after imetengenezwa hizo kitu kukatwa kuweka mayonnaise ni nini ndio inaitwa salad.
Sasa mimi ningejua aje kama huko haitwi hivyo?
Sasa si umejua cause nimekufunza.
Ningejua aje? Sasa nimejua. Hiyo time tulikuwa tunajuana.
Yeah. Mimi Obinna mazee kitu ametusaidia nayo ni kutupia platform. Tulikaa kwa interview yake. Wase wengi walitujua through that, eh?
Oh yeah.
And hiyo interview ilitupia exposure yenye sasa watu wameweza kujua about sisi, wamejua mahali tumetoka na kitu tunafanya pia. Through that tumeweza kupata watu wengi wametufollow, watu wengi at least tunaona progress kwa life yetu, na get eh? Saa tunasema asante sana manze Oga, na sisi wacha tu niseme
Sema sisi
sisi tunakusupport.
tunakupenda. Hiyo ni maana tunakupenda. Sisi tunakupenda. Sisi tunakusupport.
Na pia speaking about Oga Obinna, amesema amewasaidia sana.
Bwana.
Watu wengi wamewajua, mmeona progress. Maybe leo we seeing you guys are traveling. Maybe do you think you guys hii may happen kutokana na from ile tu venye vitu zimeflow from interview Obinna, you guys mkakosana and stuff. Is it that way? Ama hii ni ilipangwa kitambo?
Yeah. Hii haikupanga kitambo. By the way, hii ni inaitwa Adequate Safaris.
Adequate Safaris.
Adequate Safaris.
Aha.
Si ulikuwa umesema tuseme hii mahali tunaenda mwisho mwisho.
Yeah.
Tumefika mwisho mwisho.
Tumefika.
Tumefika mwisho.
So hii ni Adequate Safaris. Waliweza kutupea chance ya kutravel na Adequate Safaris. Tuende hii ni kufanya nini ndoa?
Kudumisha ndoa.
Kudumisha ndoa.
Kudumisha ndoa.
Yes.
Wakati sasa sisi tulirudi pamoja na mambo yetu iliendelea, and through Oga Obinna and other people walituleta pamoja, wakasema manzee, wacha nyinyi mwende mjienjoy, mjibambe.
Aha. Aha.
So tunaenda vacation, tunaenda Diani by the way.
Oh wow.
Tungefaa kwenda Dubai but kwa sababu karatasi yake ilipotea.
Oh.
Passport yake ilipotea na ndio aweze kutengeneza. Sasa tunafaa tuende Burundi. Tunafaa tuende Burundi atengeneze hizo nini, alafu
Alafu tuende Dubai.
Ndio mwende Dubai.
tukirudi tunaweza enda Dubai.
Dubai. Budai.
So tukasema manzee, wacha tuende Diani. Ni mara yetu ya kwanza. Sisi hatujatoka kwa hii border. Yeye ndio at least hata amevuka border, mimi naye
Mi at least
Kwani alivuka boda aje?
niko na experience, unaona?
alivuka na Super Metro.
Najua.
3 days kwa barabara.
Meta nilivuka na mguu.
Nilivuka na mguu juu ukifika kwa every border lazima unashuka, unashuka, unatembea, unapita na mguu.
Yeah.
Whoa.
Yes.
Okay.
Lakini saa hii ana fly. So saa hii ana fly.
Sahi.
Wako na package poa. So kama unapanga kwenda mahali na mpenzi wako, nataka kwenda Mombasa, Dubai, Malaysia, mahali pote. Na pia kwa saa hii wanadumisha
Kudumisha ndoa.
kudumisha ndoa. Si ndio?
Yes.
Book na Adequate Safaris, wako located hapo Runda Mall first floor.
Yeah.
Yeah, mkienda pale unaweza book na wao and then wako na amazing offers.
Yeah, na wako very affordable.
Very affordable, very affordable.
Kila mtu anaweza afford
Mimi kama ningekuwa nimejua Adequate Safaris by now kuna country mingi ningekuwa nimeenda. Vile nimeangalia hiyo pesa, ilikuwa pesa mingi. Unaona ilikuwa pesa ndogo sana. So ni very affordable, watu wanaogopa ogopa, lakini choose Adequate Safaris.
safaris.
Yeah.
Sawa sawa, Queen Keke pamoja na Smile Prince, thank you so much for your time. Si tunawawish, me and my fans, the Obinna TV fans, we are wishing you all the best. And any muenjoy, tunataka Keke Mdogo.
Thank you.
Like, we can't wait to see venye Keke Mdogo na Smile, sio combination yenu umejua ni hatari.
Yeah.
Ati hii ni product ya Keke na Smile, wewe huyu ataua. We can't wait to see nyi enjoyini.
Yeah.
All the best.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Yeah.